Na mtazamaji wa Mlimani TV, nimerejea tena. Bila shaka hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukikwambia elimu kwanza. Nilikuahidi awali nitakuwa naye Sudi Rajabu, yeye mgombea ubunge kupitia chama cha ACT katika jimbo la Mbagala, na ashafika katika studio zetu. Tutazungumza mengi, lakini tutajikita zaidi kwenye masuala ya huduma za afya, namna gani ambavyo amejipanga, lakini pia tathmini yake toka kampeni zilivyoanza mpaka sasa hivi zilivyofika. Lakini kumbuka tumebakiza siku chache sana kuifikia Oktoba 25. Sudi, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Sio mara ya kwanza kufika katika studio zetu, lakini tumeweza kuzungumza mengi kuhusiana na mipango yako, lakini pia tulisahau pengine kuzungumza mengi sana yanayohusiana na huduma za afya kutokana na muda kuwa finyu.
Yeah.
Labda kwa kuanza, kabla tujaangalia masuala ya huduma ya za afya, namna gani ambavyo utaweza kushughulikia masuala ya afya kwa kina mama na watoto. Oktoba 25 hiyo inakaribia. Tathmini yako fupi toka mwanzo wa kampeni mpaka sasa hivi ilivyofikia kwa upande wako.
Okay, nashukuru kwanza kwa mara nyingine kuja kuongea na wananchi, na kikweli jimbo la Mbagala la changamoto nyingi upande wa afya, na hili nimelizungumzia mpaka kwenye manifesto yangu ya Mbagala Tuitakaye 2015 2020. Upande wa afya nimesema kwamba tuna hospitali kubwa moja ambayo tunasema ni hospitali ya wilaya ya Zakhem, lakini ukiangalia hospitali ile mi bado nasema sijaridhika na kuitwa hospitali ya wilaya. Kwa majengo tunasema imekidhi viwango, lakini kwa huduma bado. Ukiangalia mazingira yalikuwa pale, watu hawalazwi pale, wanalazwa pale ni watu ambao wana uwezo, kwa maana mtu akiwa na bima ya afya. Nimesema nikiwa mbunge nitajenga hoja ya msingi kabisa kuhakikisha kwamba hospitali ile iwe na wodi zote na vitendea kazi vyote na wahusika, kwa maana wataalamu wawepo wa kutosha katika hospitali, kwa sababu ukiangalia Mbagala ni kubwa, Mbagala wakazi kila siku Mbagala inatanuka. Kwa hiyo kwa kifupi nimesema kwamba kwa upande wa watoto na wakina mama, nimesema kliniki za Kizuiani, Zakhem, kujifungulia kina mama hasa haikidhi haja kwa mazingira ambayo tunayo sasa kwa Mbagala. Na mimi nikiwa mbunge kupitia ruzuku ya jimbo nitahakikisha wakina mama wanisapoti ili niwe mbunge wa jimbo la Mbagala. Mama hahitaji tena kubeba furushi la mama la vifaa vya kwenda kujifungulia. Ili nitabeba mimi jukumu kama mbunge, na ruzuku ya jimbo itafanya kazi hiyo. Mama atakwenda yeye kama yeye, vifaa vyote atavikuta pale hospitali na atajifungua bure bila malipo yoyote kupitia mbunge ACT Sudi. Naomba wakina mama wanipe ridhaa hiyo ili tuweze kukamilisha hayo, na nitahakikisha kila kata at least kuwe na wodi ya kina mama kujifungulia. Wodi ya mama kujifungulia, kwa tathmini ambayo nimeiona, ni gharama ndogo sana. Ukisema kujipanga kama mbunge, una uwezo wa kufanya mambo yako muda mfupi sana. One year unaweza kutengeneza kata 10 na ukajenga vyumba 10 bila matatizo yote na kila kitu kikakaa ndani. Kwa hiyo naamini wakina mama ridhaa ni hii, naombeni ACT mtupe dhamana ili tuweze kuwatimizia wajibu wenu. Na nitahakikisha kuwaboreshea, kujenga hoja bungeni watumishi wa serikali wao wanawezeshwa na serikali kwenda angalau semina mbalimbali na mafunzo mbalimbali. Unakuta wengi wapo muda mrefu kwenye mahospitali, lakini kutoka kwenda kujiongeza vyombo sasa hivi vimekwenda kisayansi na teknolojia, mtu bado hapo kwenye analog. Kwa hiyo ningeomba kwa hili wananchi wanipe ridhaa ili niende kuwajengea wafanyakazi nao wapate maisha yao mazuri, wafanyakazi wapate kujengea uwezo na serikali kuliko ilivyokuwa sasa.
Lakini Sudi, umewagusia hapa wakina mama sana, lakini katika huduma za afya pia wakina mama wanahusishwa moja kwa moja na watoto wachanga. Sioni kama umewagusia watoto wachanga pia na masuala ya uzazi wa mpango kwa ujumla.
Yeah, uzazi wa mpango ni wajibu wetu, tunahitaji tuendane na takwimu halisi zilivyo hivi sasa. Jimbo la Mbagala la wakazi hali ya chini kwa 85%. Lakini ukiangalia mazingira tulikuwa leo, jana nilifanya mkutano pale Mianzini, nimeangalia watoto ni wengi mno, na ukiangalia mazingira ya afya kwa Mbagala bado tupo nyuma. Kinachotusaidia ardhi ya Mbagala ni ardhi ya mchanga, lakini ingekuwa ni ardhi ya mfinyanzi, maana yake tungekuwa na uchafu mwingi sana. Kwa hiyo kwa kupitia hapo tutajenga hoja kuhakikisha kwamba mbunge anawajibika kuhakikisha kwamba huduma ya afya kwa upande wa watoto inatolewa na kutafuta sponsor sehemu mbalimbali kusaidia kuja kuleta huduma za karibu katika vituo vyetu vya afya. Vituo vyetu vya afya vingi ni majengo, lakini vitendea kazi hakuna. Na vile vitengo muhimu, kwa mfano vitengo vya watoto naviangalia sana, lakini bado kuna mapungufu makubwa upande wa dawa, upande wa vipimo, bado hiyo ni changamoto.
Kwa hiyo tutahakikisha kwamba vitu hivyo vinapatikana kwa muda wote na maeneo yote husika, na wataalamu wanaopaswa hasa wawepo katika maeneo hayo. Na ndio sababu tunasema tutajenga hoja za kimsingi bungeni kuhakikisha kwamba serikali inaongeza marupurupu, inaongeza mshahara kwa wataalamu. Wengi wanaenda nje kufanya kazi, lakini ndani tunasahau. Kwa hiyo ili tuwavutie vizuri watu kurudi ndani, tupate wataalamu hao, sababu ni muhimu.
Asilimia 44 ya wasichana wanapata ujauzito wanapofika umri wa miaka 19. Unafikiri kuna haja ya kutoa elimu ya uzazi wa mpango kwa vijana hawa? Na kama ndiyo, basi unafikiri ni kwa nini?
Na haja hii ipo kwa sababu leo Watanzania wengi hawana ajira. Na unakuta mfano ukiachia mabinti, ukiangalia hata vijana wengi wapo vijiweni. Wanavuta madawa ya kulevya, wanavuta bangi na mambo mengine, mapombe, muda wote unakuta hapo vijiweni. Hii sio kana kwamba wenyewe wanapenda, hawapendi, la hasha. Mtanzania yote, binadamu yote anapenda akae sehemu apate shughuli, afanye shughuli zake. Lakini kwa sababu hamna ajira, wakikutana vijiweni, hali ndio inakuwa kama hiyo. Hali kadhalika ndio inapelekea mawazo mengine sasa kama kufanya mambo kama hayo, na hata mabinti nao. Ajira, mtu anaishia form 4, darasa la 7, hana kazi. Ameenda chuo, anarudi hana kazi. Muda mwingi anakuwa nyumbani, vijiweni, saluni, wapi. Kwa hiyo kama anatakiwa atengenezewe mazingira, kwa sababu nakuta ilani ya ACT inasema kwamba mtu angalau aanze darasa la kwanza mpaka hadi form 4 ni elimu ya msingi. Hii ni kupelekea kwamba serikali jipange na watu waendelee kuwepo shuleni kwa ajili ya kupata mambo mengine zaidi. Kwa hiyo kwa kupitia hili tutahakikisha kwamba ni vizuri watu wakaanza kupata elimu ya uzazi wa mpango wakiwa bado shule. Sababu tusiwe woga, lazima tuzungumzie hili kwa mapana kwenye familia zetu, sehemu mbalimbali, na serikali nayo isaidie kutoa elimu kuanzia pale ambapo naamini kwamba kuanzia darasa la 7 kwenda mbele, basi elimu ya msingi juu ya hili lifanyike, uzazi wa mpango. Ili tuweze
Kama wananchi watakupa ridhaa, utafanya nini kuhakikisha bajeti kwa ajili ya uzazi wa mpango na afya ya uzazi inaongezeka ili kuhakikisha kwamba tunapata wahudumu wenye ujuzi, lakini pia sehemu zile za kutolea za kupatikana kwa huduma za afya zinapatikana za kutosha na vifaa ambavyo vifaa vya kisasa vitakavyoweza kuwasaidia akina mama pengine na watoto?
Kwa kifupi ndio sababu naambiwa na Mbagala asifanye makosa mwaka huu. Huu ni mwaka wa mabadiliko, na ningeomba tupe ridhaa ACT kwa sababu kwanza mimi kama Sudi naweza kujenga hoja. Pili, chama chetu tumejipanga kwa hoja za kimsingi kabisa kuhakikisha kwamba tunawakomboa wananchi na Watanzania kwa ujumla kwenye hali ambayo tuliokuwa nayo hivi sasa. Mabadiliko yanatakiwa yawepo, lakini angalia mabadiliko ya namna gani. Ndio sababu tunasema kwamba angalia chama ambacho kinatoa sera. Kiangalia wagombea 8 ambao 14 jimbo la Mbagala, vyama 14 vimesimamisha wagombea pale. Ukiangalia wanaotoa sera ni ACT peke yao. Wengine ni kupeana hivi na hivi. Lakini haya haitoshi. Tunachotaka ni kupata mwakilishi ambaye ataenda bungeni kujenga hoja, kuhakikisha kwamba anaichachafya serikali ili iweze kujengea hoja na serikali ikubali kwa kusimamia hoja yake mbunge waweze kurudisha yale matokeo ambayo yanatoka. Na mbunge mzuri ni yule ambaye anasikiliza kero za wananchi kuzipeleka bungeni, sio akili yake kwenda kule. Kuwakilisha wananchi, na sio jimbo peke yake, hata nje ya jimbo. Maana yake anapozungumzia wafanyakazi ni wa nchi nzima. Kama anapozungumzia nchi, maana yake ni lazima nisimamie kwenye hoja ya msingi kwamba tunahitaji serikali iongeze mshahara, iongeze marupurupu, serikali iongeze vifaa sehemu muhimu, mahospitali na sehemu zingine, ili mfanyakazi atakapoenda pale kusiwe hiki hakipo, kile kipo, hichi huku kimepungua, kile utaletewa kesho, kesho kutwa. Muda huu sio muda tena wa kuzungumza, muda wa vitendo. Kwa hiyo tunahitaji mbunge ambaye anaanza kwa vitendo. Na ndio sababu ukiangalia tunalilia sana mashirika ya NSSF, mashirika ya kijamii yote yawajibike sasa, sio kujenga majumba tu, yawajibike sasa kuwajengea uwezo wananchi, wajibike sasa kujengea afya wananchi. Wanawezaje kuwafikia wananchi angalau wapate bima wote ya afya, kwa sababu kila mtu anahitaji akiumwa atibiwe vizuri. Sio anakwenda mtu anapata vipimo au kipimo hakuna, mtu hana uwezo nacho. Kwa hiyo mashirika haya tunahamasisha sana ACT kwamba mashirika sasa yajikite na wananchi waweze kujiunga kwenye bima ya afya ili kukidhi angalau kupunguza yale makali ya Watanzania.